Sababu tano za kocha Cedric Kaze kufukuzwa Yanga. E bwana, hapo jana usiku klabu ya Yanga ilifanikiwa kumtambulisha kocha mpya ambaye ni kocha msaidizi kwa ajili ya kukinoa kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans, kama ambavyo ilielezwa hapo mapema kabisa kwamba wananchi wangemtambulisha jambo lipya. Hivyo jana wamemtambulisha kocha msaidizi anaitwa Moussa Ndao ambaye yeye ni raia wa Senegal. Kocha huyo msaidizi ana profile kubwa ama ana wadhifa mkubwa kwa kuwa ameshawahi kucheza katika klabu ya Wydad Casablanca, lakini pia amewahi kuifundisha timu ya Wydad Casablanca ya nchini Morocco kwa mafanikio makubwa kabisa barani Afrika. Hivyo kocha huyo amekuja kuchukua nafasi ya kocha msaidizi Cedric Kaze ambaye alikuwa kocha msaidizi chini ya kocha Nasruddin Nabi, ambapo kwa pamoja walipata mafanikio makubwa kwelikweli ndani ya Yanga. Cedric Kaze alipata mafanikio kama kuweza kutoa ubingwa wa kombe la Ligi Kuu Tanzania Bara, ubingwa wa Mapinduzi, ubingwa wa kombe la Shirikisho mara mbili, ngao ya jamii mara mbili, ubingwa lakini pia kufika fainali ya kombe la Shirikisho barani Afrika. Sasa baada ya Yanga kumtambulisha kocha huyo, tayari tumeshapata taarifa sababu ambazo zimepelekea kocha Cedric Kaze kuweza kufukuzwa ndani ya Yanga. Jambo la kwanza, Kaze alihitaji kuwa kocha mkuu mara baada ya Nabi kuondoka. Mara baada ya kocha Nasruddin Nabi kuondoka, uongozi wa Yanga uliweza kuwasiliana na kocha Cedric Kaze juu ya kuendelea kuwepo ndani ya klabu ya Yanga, lakini kocha huyo Cedric Kaze alitimka zake kuelekea huko Dubai kwa ajili ya mapumziko na kula bata akiwa pamoja na mke wake. Lakini katika mazungumzo ambayo aliweza kuyazungumza na uongozi wa Yanga, kocha Cedric Kaze alisema yeye yuko tayari kubaki ndani ya Yanga, lakini kwa sharti moja tu, kuweza kuwa kocha mkuu wa timu hiyo, jambo ambalo uongozi wa Yanga uliona kwamba ni jambo ambalo wao hawakulihitaji. Sababu kubwa ni kwa sababu mara kadhaa kocha Cedric Kaze ambapo alikuwa akiachiwa timu kama kocha mkuu, Yanga ilionekana kusuasua kupata matokeo kwa tabu kwelikweli, mpaka pale ambapo kocha Nasruddin Nabi akirejea basi timu huwa inafanya vizuri, jambo ambalo uongozi wa Yanga uliona kama ukimpatia kocha Cedric Kaze kuwa kocha mkuu wa timu hiyo huenda wakawa wamefanya maamuzi mabaya ambayo pengine yangewashtua watu, lakini wangepelekea timu kukosa balance kubwa. Lakini sababu ya pili ni mshahara mkubwa aliohitaji. Inasemekana kocha Cedric Kaze alisema kwamba hata akisalia ndani ya Yanga basi angehitaji mshahara mkubwa mara mbili ya ule ambao alikuwa akiupokea ndani ya Yanga, jambo ambalo uongozi wa Yanga umeona hiyo ilikuwa ni ngumu sana kwao, kwa kuwa tayari walikuwa wapo katika mipango yao mizuri ya kuhakikisha kwamba wanaisuka Yanga ya kimataifa, Yanga bora kwa ajili ya msimu unaokuja. Sababu nyingine ambao uongozi wa Yanga uliona ni bora wamwachie Cedric Kaze ni kuandaa benchi la ufundi jipya lenye changamoto mpya ambalo litawapa wachezaji ahadi na deni. Kama ambavyo unafahamu makocha wakishinda mataji mengi ndani ya timu basi wachezaji huwa wana relax, wengine huwa wanaamini tayari wameshapata namba chini ya kocha huyo. Basi benchi la ufundi la Yanga limetumia akili kubwa likaona kwamba kama Nabi ameondoka basi na Kaze aondoke, ili waweze kuleta changamoto mpya katika benchi la ufundi ambalo wachezaji watakuwa na kazi kubwa ya kupambana ili kumhakikishia kocha wapate nafasi ya kucheza. Wakati huo wao wananufaika na ile performance ya wachezaji, kujituma kwa wachezaji, basi timu inapata matokeo na mwisho wa siku wanapata yale ambayo walikuwa wameyalenga. Hivyo ukitizama kwa namna moja ama nyingine, uongozi wa Yanga ukaona bora Cedric Kaze naye aondoke ili walete makocha wapya ambao wataleta changamoto kubwa ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africans. Lakini pia unaambiwa sababu nyingine ni kwamba wanahitaji Yanga ya kimataifa. Sababu ya mwisho na ya tano ni kwamba Yanga wameamua kumchukua kocha mpya huyo Moussa Ndao, raia wa Senegal, ambaye yeye ana uzoefu mkubwa na soka la Afrika ya Kaskazini kwa maana ya ukanda ule wa Waarabu. Tayari ameshafundisha Wydad Casablanca. Hivyo Yanga kama watapangiwa kucheza na vigogo vikubwa kutoka huko kama Wydad Casablanca, Raja Casablanca, Ahli Siara Belouizdad, JS Kabylie, Esperance de Tunis, Kwa hiyo watakuwa wanapata faida kubwa kwa sababu kocha huyo anafahamu mbinu za Waarabu jinsi gani ya kuweza kuwakabili. Kwa hiyo hiyo inakuwa ni sababu ya tano kwa Yanga kuweza kumuondoa Cedric Kaze ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africans. Lakini pia wewe mwananchi unaweza kuwa na maoni yako. Je, Yanga wamefanya uamuzi sahihi kumfukuza Cedric Kaze na kumwajiri kocha msaidizi mpya? Kwa sababu pia watu wengi wanasema inawezekana pia Yanga kuingia msimu mpya wakiwa na makocha wapya wote wawili ni changamoto, kwa kuwa wengi wao hawafahamu wapinzani wao namna gani ya kuweza kukabiliana nao ama namna gani ya kuweza kufahamu utamaduni wao, hasa zile mechi za mikoani, jinsi gani ya kupanga timu kuelekea katika mechi za mikoani ambazo zimekuwa zina changamoto kubwa, ambapo tayari kocha Nasreddine Nabi pamoja na Cedric Kaze tayari walikuwa washazoea hayo mazingira ya mikoani, jambo ambalo pengine linaweza likawa changamoto kwa makocha wapya. Hivyo wengi wao wametoa maoni kwamba pengine Cedric Kaze angebakia kuwa msaidizi wa kocha huyu mpya ili kuweza kupata zile historia kidogo kuelekea katika michezo mingine.